Kuna hii hapa story ambayo ina trendi kutokea nchini Nigeria. Kuna huyu jamaa ambaye jina lake anaitwa Benjamin Best Nnanyaruego almaarufu kama Killaboi. Nilikuwekea story yake hapa mwezi Julai baada ya jamaa kumuua mpenzi wake kwa kumchoma visu. Hii hapa ni story ambayo inatembea sana kutokea nchini Nigeria, ambapo jamaa huyo anaitwa Killaboi. Yeye alidaiwa kumuua mpenzi wake anaitwa Augusta na kutoroka. Sasa jamaa alikimbilia nchini Sierra Leone na sasa hivi amekamatwa. Killaboi anadaiwa kubadilisha jina lake na kuwa Kanu Princeton Samuel. Alipofika nchini Sierra Leone akabadilisha jina lake na kujiita Princeton Samuel, au vipi bwana? Na alitumia zaidi ya dola za Kimarekani 25,000, ni zaidi ya milioni 62 kununua kitambulisho kipya na passport ya huko alikokwenda, amini Sierra Leone. So kutokana na picha zake kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutangazwa kuwa anasakwa na polisi nchini Nigeria, mtu mmoja katika klabu ya usiku huko Freetown alimtambua jamaa huyo, jambo ambalo lilimfanya akamatwe. Kwa hiyo baada ya kutambuliwa jamaa huyo akawa amemripoti. So tukio la yeye kumuua mpenzi wake lilitokea mnamo Julai 17, ambapo habari ziliibuka kuwa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 21 alidaiwa kuchomwa kisu na mpenzi wake huyo ambaye walikuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 3. So Killaboi alidaiwa kuacha mwili wa mrembo huyo nyumbani kwake ukioza kisha kukimbia kusikojulikana. So hapo ni taarifa kutokea nchini Nigeria. Mwenetu Killaboi amenaswa baada ya kumuua mpenzi wake mwezi Julai na akakimbilia huko Sierra Leone. Huyu anasema unaanzaje kumuua mrembo kama huyu jamani? Kuna watu hawana akili nzuri. Huyu anasema huyo marehemu alikuwa ajui maana ya Killaboi, alitegemea nini kudate na Killer? Huyu anasema sasa alikimbia wapi? Na yeye si bora angejua. Huyu anasema watu tuko klabu ila bado uchawi tupu. Huyu anasema hajui kujificha. Huyu anasema mkishindwana achaneni. Umeelewa vizuri. So hizo hapo ni comment za baadhi ya wadau ambao wamecomment kupitia hapa page ambayo imeweka hizo hapo taarifa. Au sio bana? Ndio hivyo bwana, Killaboi amenaswa kutokea pale nchini Nigeria. Amenaswa huko Sierra Leone ambako alikimbilia baada tu ya kumuua mpenzi wake huyo. Aliacha mwili wa mpenzi wake huyo uoze ndani kwake na akaamua kukimbilia huko Sierra Leone kwa ajili ya kwenda kujificha. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.